Niombe, fumba macho, niombee chakula. Fumba macho. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya riziki hii ambayo umetupatia leo. Ibariki, itakase. Bariki kila mmoja atakayeshiriki chakula hiki, ukamwongezee. Lakini Baba, linda matumbo ya hao watu watakaopata chakula, maana walio wengi hawakuzoea chakula cha aina hii. Wako wengine wamezoea ugali maharage, wako wengine wamezoea wali maharage, wengine Baba wamezoea ugali na dagaa. Lakini hapa Mungu kuna vyakula vya aina nyingi. Kuna nyama za kukaanga hawakuzoea kabisa. Mungu, kuna nyama za kuchemsha hawakuzoea kabisa. Oh, wengine walizoea matembele. Mungu wasaidie hawa watu wasiharibikiwe matumbo yao. Lakini Mungu, imezoeleka kwamba kila buffet ina mtu anayepakua, lakini ile sahani la mwisho hakuna mpakuaji, kila mtu anajipimia na lenyewe linaonekana kama rosti. Mungu, ninavyojua Watanzania kwenye kujipakulia, wakumbushe kuwa ni pilipili, wasije wakaharibu mambo. Tunakushukuru kwa yote kupitia jina lako tunaomba na kushukuru, amen. Naitwa Mc. Charles Mwamba wa Kanda ya Ziwa, na Mungu awabariki. Ni wakati ambao tunakwenda kupata chakula, ni wakati ambao tunataka tukapata chakula. Usiinuke kabla.